Mbalimbali ambazo za kuweza kuisaidia serikali. Hongereni sana. Sasa namwita Waziri wa Nishati.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nikushukuru tena kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuhitimisha hoja hii. Na pili, naomba niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini chini ya mwenyekiti wetu Dr. David Mathayo, kwanza kwa umakini wao na uchambuzi mzuri sana walioufanya wakati tumewasilisha mapendekezo ya kuridhiwa kwa mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya kazi kubwa sana na kwa kweli imeturahisishia sana hata sisi wizara wakati wa kupitia mambo mbalimbali. Kamati ilifanya kazi kubwa ya kuwatafuta wadau, kuwasikiliza wadau, kuona maoni yao, mashaka na wasiwasi walionao kwenye azimio hili, na kwa kweli niwashukuru sana, ubunifu wao kwa kweli umetusaidia, na wadau waliofika kama TPSF na jumuiya ya watumiaji, jumuiya ya nishati jadidifu walitoa maoni ambayo kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika yalikuwa yamewekwa kwa umakini mkubwa, yaliandikwa kabisa na wengine walisema kwa michango yao. Kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Spika, michango ya waheshimiwa wabunge wengi waliozungumza kuhusiana na azimio hili ni michango iliyounga mkono sisi turidhie, na hoja kwamba tulichelewa ni hayo hayo walioyasema kwamba wasiwasi ni akili, kwamba kawia ufike, bora tumechelewa tuwe na uhakika wa kile tunachoingia. Na mimi nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote mliotoa michango yenu, tunawashukuru sana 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 kwa sababu mmefanya kazi hii iwe rahisi, na tutakapokuwa tunaingia na tutakapokuwa tunapitia sera zetu hasa za nishati jadidifu tutazingatia kwa umakini mkubwa maoni mlioyatoa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu waheshimiwa wabunge wengi wameunga mkono, niseme wote wametuunga mkono kwenye jambo hili, mimi nisingependa kuchukua muda wako kutoa maelezo marefu. Naomba tena nikushukuru wewe na niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yenu. Nataka niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliposema anaifungua nchi ni pamoja na sisi kuingia kwenye majukwaa ya kimataifa kama haya ambako tunaweza kupata fursa mbalimbali za kujua taarifa mbalimbali, hasa kwa sababu dunia iko kwenye stress ya nishati na nishati jadidifu ndio kimbilio la kila mmoja hapa duniani kwa sababu ya masuala ya kimazingira. Nataka niwatoe wasiwasi kwamba mkataba huu hautufungi kwa namna yoyote. Mkataba huu hata gharama ya kulipa ni ndogo, lakini muhimu zaidi, tukiona kuna jambo haliendi sawa, tuna uwezo wa kucall off na kuweza kuendelea na maisha mengine. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa niwasilishe azimio kwa kusema yafuatayo. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa na kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi mwanachama wa taasisi za ushirikiano wa kiuchumi kikanda wa jumuiya mbalimbali hapa Afrika, na kwa kutambua kuwa malengo yaliyomo katika mkataba wa IRENA ulioanzishwa tangu Januari 26 mwaka 2009 yana lengo ambalo sisi kama taifa tunahitaji pia kujiunga. Na kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazo rasilimali za nishati jadidifu katika maeneo mbalimbali hapa nchini na yaliyotajwa katika sera yetu ya mwaka 2015 na madhumuni yaliyoko kwenye mkataba huu nimeyaeleza kwa kina kwenye maelezo yangu ya awali pamoja na manufaa tutakayoyapata. Hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayoyapata, ninaliomba Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako lipitishe azimio hili kuhusu mapendekezo ya Tanzania kuridhia mkataba wa Wakala wa Kimataifa wa Nishati Jadidifu wa mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja.
Asante, hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwa Bunge sasa likubali mapendekezo ya Tanzania kuridhia kujiunga na mkataba wa Wakala wa Kimataifa wa Nishati Jadidifu la mwaka 2009, Statute of the International Renewable Energy Agency IRENA. Waneafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Asanteni sana, azimio limepita. Na sasa huu ndio msimamo wa Bunge.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri wewe na timu yako, lakini na michango mizuri ya wabunge ambao mmeonyesha umahiri na uelewa wa swala hili. Na lingine vile vile tunavyosema wasiwasi ni akili, tujiulize tunachelewa mambo mangapi na tunapoteza mambo mangapi. Ni bora kufanya kosa lakini ukaja kujirekebisha, lakini si vivi kukaa miaka 10, 15 kutokwenda na dunia inavyokwenda. Niwapongeze serikali, mazingira ya umeme yameanza kurekebika polepole, tunafika tunapotaka kufika, lakini kwa mkataba huu vile vile tuko na nafasi, fursa ya kuingia kwenye mikataba na mataifa mengine na taasisi za private. Madhara ya umeme kwenye uchumi ni mkubwa sana. Kwa hiyo yako mambo itabidi Watanzania tujifunge mkanda kwa kutegemea kwa huko tunakokwenda gharama zipo, lakini umeme utapatikana. Wale wenye matumizi makubwa, wenye uwezo wanaweza wakawachangia wale ambao uwezo wao uko chini, lakini umeme upatikane. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, tunaona sasa hivi umeme unaanza kupatikana na tunategemea kwa siku chache zijazo mambo yatakamilika.